Tuzungumze kidogo swala la ukewenza ni gumu jamani. Sijui hata Waislamu walivyoidhinisha wake wanne. Unakuta mtu kaoa wake wanne, lakini uko na nyumba zingine kama sita. Hmm? Ukewenza unauma. Ukewenza mzuri kama haujakufikia wewe. Ukewenza mzuri kama haujakupata wewe, haujampata ndugu yako. Bwana, afu mambo ya surprise surprise haya. Ukewenza ndindindi nganganga. Ai, ukewenza unauma jamani. Mimi nashindwa hata kumwambia mtu kitu kwa sababu mimi nilishindwa kabisa. Nitawezaje kumwambia mtu eti vumilia? Najikaza tu, vumilia shoga yangu, kaa tu, mambo yataenda yataisha, lakini mimi kuweza nilishindwa. What can be this? What is this now? Uh-uh. Hey, oh. It's not fair. Baadhi ya wanaume is not fair. Hujajitafuta, hujajipata. Ndani kuna dash dash ding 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 dong dong, kama hapa kwa mamangu, kama hapa nyumbani kwetu, kama maisha yangu, bado unaenda kuongeza mke mwenza. Mbona tunasikiaga hawa mashehe? Maanake sisi wengine kweli ni Wakristo, lakini tunafuatilia kwa sababu dini bwana chagui, Mungu ni mmoja. Tunasikiaga mashehe wetu hawa wazuri wanatufundisha kabisa kwamba mtu unapoenda kuoa hakikisha mwingine umemtimizia. Wote wanatimizwa kwa fanana, lakini sasa unakuta mimi huku ndani sitosheki, sijatosheleka, sina d, sina d, sina dodo, afu unaenda kuongeza mke mwenza. Is fair? It's not fair. It's not fair. Oh, it's hunting. Hii mambo ya ukewenza is hunting jamani, is hunting. Not say anything. Una say sababu haiko upande wako. Ikikufikia wewe. Oh. Oh.